Makundi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watangaza kusitisha mapigano kwa muda kupisha misaada ya kibinadamu kuwafikia raia. Idadi kubwa ya wachimbaji wadogo katika migodi ya dhahabu mkoani Geita wana maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Na katika michezo, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara yazidi kupamba moto, ambapo kwa siku ya kesho timu ya Yanga itaikaribisha timu ya Ken Gold, huku Namungo ikiifuata Tabora United.
Na asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa. Mtazamaji, nikukaribishe katika taarifa habari ya kutwa nzima leo, ambapo utakuwa nami Lulu Ali, lakini katika upande wa michezo na burudani itakuwa naye Winga Tele za Witness Ngalawa ambaye atakuja kupasha zaidi katika upande wa michezo na burudani. Lakini kwa wakati huu mimi nikwambie karibu sana. Na tukianza huko DR Congo, muungano wa makundi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametangaza usitishaji mapigano kwa muda kwa sababu za kibinadamu. Taarifa zaidi na Haji Bwegege inatueleza zaidi.
Tangazo hilo linakuja kufuatia wito wa kimataifa wa kuanzishwa kwa njia salama za usafirishaji wa misaada kwa maelfu ya watu waliokosa makao kutokana na vita vinavyoendelea. Kwa mujibu wa shirika la uratibu wa misaada ya kibinadamu la Umoja wa Mataifa OCHA, limesema kuwa idadi ya vifo vilivyoripotiwa na WHO havijajumuisha miili ya watu waliouawa na mapigano na ambao bado wanapatikana katika vyumba vya kuhifadhia maiti, huku miili mingine ikitapakaa mitaani katika mji wa Goma. Hata hivyo, ripoti hiyo ya WHO inasema kuwa kulingana na mamlaka za mji wa Goma, watu 2900 wamejeruhiwa kutokana na mapigano hayo. Usitishaji huo wa mapigano umetangazwa kabla ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile jumuiya ya SADC wiki hii, ambapo Rais William Ruto wa Kenya amethibitisha kuwa Rais Paul Kagame wa Rwanda na Rais Felix Tshisekedi wa Kongo watahudhuria mkutano huo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kwao kushiriki kwa pamoja katika juhudi za kutafuta amani. Serikali ya Kongo imeeleza kuwa iko tayari kwa mazungumzo ya amani, lakini imesisitiza kuwa mazungumzo hayo yanapaswa kuzingatia makubaliano yale ya awali. Kwa sasa waasi wa M23 wanadhibiti maeneo makubwa ya Kivu Kaskazini, huku ripoti zikisema kuwa wanakaribia mji wa Bukavu, japokuwa waasi hao wanasema hawana nia ya kuuteka mji huo, ingawa awali walitangaza mpango wa kuelekea Kinshasa. Inaelezwa kuwa mashariki mwa Kongo ni eneo tajiri kwa madini adimu kama shaba, cobalt, dhahabu, coltan ambayo yanatajwa kuwa kiini cha mgogoro unaoendelea. Haji Bwegege, Channel 10 Plus.
Naam, shukrani sana Haji Bwegege kwa taarifa hii. Mtazamaji, tukielekea huko mkoani Geita, wamiliki wa migodi midogo ya uchimbaji madini ya dhahabu mkoani Geita wametakiwa kuwaruhusu wafanyakazi wao kwenda kuchunguzwa ugonjwa wa kifua kikuu kwa kuwa kundi hilo linaongozwa kwa maambukizi. Taarifa zaidi na Mrisho Sadik.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Chato Louis Peter kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela kwenye uzinduzi wa kampeni ya mpango harakishi wa kuwaibua wahisiwa wa ugonjwa wa kifua kikuu hususani kwenye migodi ya uchimbaji wa madini ya dhahabu iliyofanyika katika kata ya Lwamgasa wilayani Geita.
Napenda kutoa rai kwa wananchi wote wajitokeze kufanyiwa uchunguzi wa afya zao na wanaogundulika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu waanzishiwe matibabu mara moja, kwani kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa, na huduma hizi zinatolewa bure katika vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali na binafsi.
Tunaendelea kusisitiza pale wale ambao ni wamiliki wa migodi kuwahimiza kujitokeza kuweza kuchunguza afya zao mapema ili kwamba tunapowagundua na kuwaweka kwenye matibabu tunazuia ulemavu utokanao na kifua kikuu na hivyo kurejesha nguvu kazi katika shughuli hizi za uchimbaji.
Takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO mwaka 2024, duniani kote kulikuwa na wagonjwa wapya wa kifua kikuu milioni 10.8 na wagonjwa milioni 1.2 walifariki dunia. Baadhi ya wamiliki wa migodi hiyo wakaahidi kutii agizo hilo, huku baadhi ya wachimbaji wakapongeza huduma kusogezwa karibu na migodi hiyo.
Na hili zoezi tumelifanya Na hata kwa leo asubuhi tumekaa na kina mama ambao wanaofanya kazi kwenye mgodi huu na tumewaambia tulikuwa takriban kama kina mama 300.
Tunaposogeza huduma kama hizi, ninashukuru sana kwamba inakuwa ni vizuri. Kutoka hapa kwenda Geita unatumia nauli ya shilingi 10,000 na shilingi 10,000. Hapo bado na hela vipimo na nini, inakuwa ni gharama kubwa.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Naam, shukrani sana Mrisho Sadik kwa taarifa hiyo. Tukiwa bado mkoani Geita, serikali ya mtaa wa elimu kata Nyankumbu wilayani Geita imewataka wakazi kuungana kwa pamoja kuimarisha ulinzi shirikishi ili kukabiliana na matatizo ya wizi wa mifugo na mali za watu katika eneo hilo. Kwa mara nyingine tena, huyo hapa Mrisho Sadik akituarifu zaidi.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Hassan Mshole amesema hatua hiyo imekuja kufuatia kuibuka kwa matukio ya watu kuiba mifugo na kuchinja kisha kuondoka na nyama ambayo yameshamiri katika mtaa huo, huku diwani wa kata ya Nyankumbu John Mapesa akiliomba jeshi la polisi kufuatilia ili kujua kiini cha matukio hayo.
Kila siku nafanya mikutano na mabalozi ili angalau mabalozi pia walinde, watengeneze ulinzi shirikishi wa nyumba zao 10, kwa sababu hata katiba ya chama inasema balozi ni mlinzi wa nyumba 10. Ina maana alinde nyumba 10 zile. Polisi jamii ya mtaa inapokuwa inapita ishirikiane na polisi jamii ya balozi ili kulinda sehemu zote ziwe na malindo.
Kwa sasa watu wanaona kwamba afadhali achukue hizo nyama za kuokoa hizi gharama ili apeleke na kwa bei nafuu. Sasa zile zinazotoka machinjioni ndio wananing'iniza buchani.
Wakazi wa mtaa huo wamelalamikia kukithiri kwa matukio hayo na kuomba hatua za haraka zichukuliwe.
Siku moja siku ya pili tunaibiwa, siku moja siku ya pili hata siku tatu. Kwa mfano kama leo tumeibiwa duka limebomolewa, wakasomba hii ng'ombe zimechukuliwa, wacha uchinja hapa, ile kubwa wakaiachisha mtoto wake wakamtupa pembeni, ile ndogo wameikata na wakaiacha vipande vipande.
Mimi kwa ombi langu serikali hili ikae nalo makini, watu itusaidie. Mimi najua serikali haiwezi kushindwa kitu chochote, inaweza kuona hili jambo serikali ikisimama na jeshi la polisi inawezekana na hili jambo linakomeshwa na linakoma kabisa.
Kwa mfano na juzi tulishika ng'ombe. Tulivyoshika ng'ombe, lakini hata yule mwenye ng'ombe hakutupa sisi ushirikiano. Bali na wenyewe wanaoibiwa ng'ombe na wenyewe wana changamoto.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Na sasa mtazamaji, tuangazie huko nchini China. Serikali ya China imetangaza kuongeza ushuru wa bidhaa zinazotoka Marekani kwa wastani wa asilimia 10 hadi 15. Tupate taarifa kamili na mwandishi wetu.
Hatua hiyo imekuja saa chache baada ya sheria mpya Marekani ya kuongeza ushuru kwa bidhaa za China kwa asilimia 10 kuanza kutumika. Awali, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuongeza ushuru kwa bidhaa za China zinazoingizwa Marekani kwa asilimia 10 kama shinikizo la kuitaka China kuacha kuingiza dawa bandia nchini Marekani. Huku waziri wa fedha wa China amenukuliwa akisema kuwa bidhaa zinazoongezewa kodi zinajumuisha makaa ya mawe, gesi asilia, mafuta ghafi, vifaa vya mashambani pamoja na magari makubwa. Bidhaa nyingine ni pamoja na magari ya umeme yanayozalishwa na kampuni ya Tesla inayomilikiwa na swahiba wa karibu wa Trump, Elon Musk. China pia imeongeza kuwa inafanyia uchunguzi kampuni ya Kimarekani kama Google, PVH Corp inayomilikiwa na chapa ya Calvin Klein na kampuni ya dawa ya Illumina, na endapo zitapatikana na hatia zitafungiwa nchini China. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Naam, shukrani sana Esther Mtebe kwa taarifa hiyo. Tukirejea hapa nyumbani Tanzania, mkuu wa wilaya ya Malinyi Sebastian Warioba amewataka wazazi na wananchi kuhakikisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wilayani humo wanachangia vyakula vyenye lishe bora kupitia utaratibu maalum usioathiri masomo yao ili kuongezea ari ya kujifunza na kuboresha maendeleo yao ya kitaaluma. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Ni siku yenye shamra shamra wilayani Malinyi ambapo wanachama wa CCM wakiwa katika kilele cha furaha kwa kuadhimisha miaka 48 ya chama hicho kwa matembezi ya amani, wakionyesha uungwaji mkono wa wagombea wa nafasi ya urais na makamu wa rais mwaka 2025 mpaka 2030, ambapo mkuu wa wilaya ya Malinyi Sebastian Warioba akatoa maelekezo yake mbele ya maelfu ya wananchi akisisitiza umuhimu wa lishe bora kwa wanafunzi.
Lazima kila mwana mzazi na mlezi, mtoto wako wa shule ya msingi na sekondari, lazima uchangie chakula kwenda shuleni kwa utaratibu mliokubaliana. Lakini hoja ya katibu wangu nimeipokea. Yawezekana kweli wazazi wote ni kweli hawana uwezo sawa unaolingana. Akawa mmoja ana bakuli tatu, mbili, mwingine ana bakuli 10 anaweza. Basi pokeeni kwanza hizo kwanza. Sasa haya nitatoa maelekezo kwa maandishi. Tena hiyo sahihi yangu mwenyewe.
Swala la kuchangia michango ya chakula shuleni kwetu sisi ni lazima. Kwa nini tunaposema ni lazima na sio hiari? Kwa sababu yule mtoto kama asipokwenda shuleni ingekuwa anakula wapi? Kwa hiyo kinachotakiwa ile resho yake, sema resho inaeleweka, au nasema ile faradhi yake ya yule mtoto, badala ya kuwepo hapo inatakiwa ipelekwe shuleni. Vinginevyo ikifika muda wa mapumziko atoke shuleni aje ale nyumbani, akimaliza arudi kule. Kwa hiyo maana yake sasa, badala ya kwamba kuwepo pale inatakiwa iwepo shuleni. Ndio maana tukawa tunasema michango ya kuona kwamba pale tunakwenda watoto wetu wanakwenda kula ni ya lazima.
Katika maadhimisho hayo ya miaka 48 ya CCM, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Malinyi Peter Mkanigalo amekemea vikali baadhi ya wanasiasa wanaotumia nafasi zao kujaribu kukwamisha juhudi za maendeleo zinazofanywa na serikali kwa kuonyesha dalili za kutamani nafasi za uongozi mapema.
Ila angalizo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alisema, na mimi ndio msaidizi wake kwenye wilaya hii, ni marufuku wale watiania wa pembeni pembeni, kwa sababu sasa hivi mbunge tunaye ndugu Antipas Mgungusi, lakini pia madiwani tunao.
Ukitoka kule Itete, kwa maana unakwenda kule kwetu bondeni Madabadaba, barabara imefanyika na imekwisha. Ilikuwa matope mapitiki, tulikuwa tunazunguka kwenye mitiki kule ya KVTC kilomita zaidi ya 20. Sasa kuna shortcut Alabama, unaenda Madabadaba, barabara kubwa na pana, magari yanapita. Tumejenga na box culvert, watu kule wanafurahia.
Jimmy Mengere, Channel 10, Morogoro.
Na mtazamaji, tukiwa bado tunaangazia sekta ya elimu huko mkoani Njombe, inaelezwa kuwa zaidi ya wanafunzi 100 hutembea umbali wa kilomita 15 kufuata masomo katika shule jirani za sekondari zilizopo tarafa ya Masasi. Wananchi na wazazi wa kijiji cha Ngelengele kata ya Ruhuhu wameomba kasi ya ujenzi wa shule mpya sekondari Ruhuhu uharakishwe ili kuwanusuru wanafunzi hao. Michael Patrick anaarifu zaidi.
Shule ijengwe na iendelee kujengwa na watoto wetu wapate shule, maana huku mbali hata hivyo watoto wanasimama mimba nyingi huku na wamalizi shule kwa sababu ni mbali.
Wananchi wa kijiji hicho kwa kushirikiana na wazazi wamejitolea kuchangia zaidi ya shilingi milioni 6 kati ya shilingi milioni 48 zinazotumika kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari Ruhuhu.
Tumeambiwa tujenge sekondari ili tupunguze umbali wa kutoka hata hii. Watoto wanatoka umbali wa maili karibu 5.
Wanarudishwa mwezi huu ili waende kusoma kwenye kata yao. Kwa hiyo sasa mwaka huu pia tuweze kuomba fedha kwa ajili ya nyumba za walimu kwenye shule yenu ya Ruhuhu.
Katika maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mkoa wa Njombe, mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa na mlezi wa mkoa wa Njombe Bi Halima Mohamed Mamuya ameshiriki sherehe hizo kijijini Ngelenge na kufanya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa shule hiyo, ambapo amepongeza juhudi za wananchi.
Nimepita kuona shule ya sekondari mmeanza kujenga na nikajiuliza, miaka yote hii mitano, huu ni mwaka wa mwisho sekondari haijajengwa. Nikamuuliza Kamonga, shida ni nini? Akanambia shida, tukiingia kule kwenye kikao huyu mwenzetu hapati kura zozote.
Nilipofika hapa, wananchi waliniambia kwamba hapa wanahitaji shule.
Kutoka katika kijiji cha Ngelenge, kata ya Ruhuhu, wilayani Ludewa, mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Naam, shukran sana Michael Patrick kutoka huko Njombe. Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Igunga imetaka bodi ya pamba nchini kufanya tathmini upya ili kupata idadi sahihi ya wakulima wa zao hilo, kwani imebainika kuwepo kwa ongezeko kubwa la wakulima wanaosababisha upungufu pembejeo ikiwemo viuawadudu vya zao hilo. Mwanahabari wetu Pendo Salo ana taarifa zaidi.
Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imewakutanisha pamoja wataalamu wa masuala ya kisheria.
Pamoja na wananchi hapa wilaya Sikonge. Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone. Hii ikawa ni fursa kwa wananchi kuwasilisha changamoto zao.
Mtoto wangu alifariki kwa uzazi. Mume wake ni mtumishi wa serikali, ni afisa mifugo. Baada ya kuzika, toka alivyozika akaondoka, akaniachia kile kitoto kichanga. Sikumuona. Baada ya kusikia ameuza kila kitu, nipate barua ya kupeleka kwa mkurugenzi wake pamoja na jopo la ustawi wa jamii, huyu bwana ni jeuri, akatwe mshahara. Lakini baadaye mheshimiwa hakimu alikataa, akasema mimi sina haki ya kuweza kudai matumizi ya mtoto isipokuwa ni mama. Nilimuuliza nimfufue mwanangu?
Kampeni hii inadili pia kusikiliza malalamiko, kero, migogoro ya mwananchi mmoja mmoja na kuyapatia majawabu. Lakini hatuishii hapa. Endapo tutashindwa kuwasuluhisha, itabidi lalamiko hilo au shauri hilo liende kwenye ngazi nyingine.
Zaidi ya wananchi 5,000 wamefikiwa hapa wilayani Sikonge. Mratibu wa kampeni hiyo Advocate Seth Mapunda anatoa rai kwa wananchi kujiepusha na mila kandamizi kutokana na wananchi wengi hasa wanawake kukabiliwa na vitendo vya ukatili.
Wanawake wamekuwa wakitoa malalamiko mengi sana na kuuliza maswali mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia. Katika hali ya ndoa, wanawake wananyanyaswa, waume zao msimu wa kilimo wao wanahusika kwa kiasi kikubwa sana, wanawake wanahusika na kiasi kikubwa sana cha kwenda mashambani kulima, lakini itakapofika msimu wa kuuza mazao imeonekana wanaume wanauza mazao haya bila kuwapa taarifa wake zao.
Kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imekuwa na msaada mkubwa kwa wananchi kwa kuwa imekuja kufuta machozi kutokana na wananchi wengi kutokuwa na elimu na hivyo kusababisha kudhulumiwa haki zao.
Na hii elimu tunaomba serikali iwawezeshe hii elimu iwe inatufikia angalau kwa mwaka hata mara moja. Lakini ikiwezekana basi wanakuwa wanajitahidi kutoa elimu hii hata mashuleni.
Kwa sababu kuna watu wana matatizo lakini bado walikuwa hawana picha, lakini kwa leo hapa wamepata picha kwamba baada ya tatizo langu kwa nielekee wapi nikapate msaada gani.
Kutoka hapa wilaya Sikonge mkoani Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.
Mtazamaji, hifadhi ya taifa ya Mikumi inatarajia kukamilisha miradi mikubwa miwili ya ujenzi wa miundombinu na upanuzi wa kiwanja cha ndege pamoja na nyumba za malazi inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 23 ili kuongeza uwezo hifadhi hiyo ya nne kwa ukubwa Tanzania wa kupokea na kuhudumia watalii wengi zaidi wa ndani na nje ya nchi. Taarifa zaidi na Amani Mbaro inatueleza zaidi.
Kuanza kufanya kazi kwa mradi wa treni ya mwendokasi ya umeme kupitia reli ya kiwango cha kimataifa SGR inayoanzia Dar es Salaam hadi Dodoma inatajwa kuwa na mchango mkubwa wa ongezeko la watalii wa ndani na nje wanaotembelea hifadhi hiyo inayopatikana mkoa wa Morogoro. Afisa mhifadhi daraja la pili Zamzam Yusuf amesema ongezeko hilo la watalii kwa kipindi kifupi cha kuanzia Julai 2024 hadi sasa limeiwezesha hifadhi kukusanya asilimia 89 ya mapato yanayokadiriwa kukusanywa kwa mwaka huu ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 6.8.
Kwa kipindi ambacho kimebaki, hizi miezi iliyobaki, sisi kama hifadhi tuna uhakika tunaweza kufikia malengo na tukazidi mwaka wa fedha 2023/24, kwa sababu kwa kipindi hichi kifupi tumekusanya zaidi ya bilioni 6.4, ambapo kiasi na mwaka wa fedha 2023/24 tulikusanya bilioni 6.6.
Miradi hiyo inatekelezwa kwa pamoja kati ya serikali na ufadhili wa Benki ya Dunia kupitia mradi wa kuendeleza maliasili na kukuza utalii REGROW, huku kukiwa na ushirikishwaji wa sekta binafsi hususan kwenye eneo la kuwekeza katika huduma za malazi.
Tunatarajia mradi huu utakamilika ndani ya huu mwaka na kuleta impact kubwa katika sekta nzima ya utalii. Tunatarajia watalii wataongezeka zaidi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kielelezo kizuri kwa sasa ambapo bado hatujakamilisha, lakini tumeshaanza tayari kuyaona matunda. Kama mnavyoweza kuona nyuma yangu, kuna ndege ambazo zipo nyingi.
Biashara ya utalii ni biashara nzuri sana kwa sababu inatuingizia fedha, lakini pia serikali inapata mapato kupitia sekta ya utalii. Tunapata wageni wa nje, tunapata wageni wa ndani pia, lakini ajira pia kwa Tanzania ni manufaa.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa uhifadhi Hifadhi ya Taifa ya Mikumi Augustine Masesa ameeleza bidhaa za utalii zinazopatikana katika hifadhi hiyo ikiwamo utalii wa michezo.
Mikumi tuna product nyingi za utalii. Kwanza ukiondoa kubwa ambayo ni ya game drive, watu wanatembea na magari, lakini kuna product ya utalii wa usiku, night game drive, tunaifanya hapa Mikumi. Lakini kuna utalii wa kutembea kwa miguu. Lakini sasa hizi tunaenda kuanzisha utalii wa michezo. Tuna viwanja vya michezo hapa.
Amani Mbando, Channel 10.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo ya Amani Mbando ndio inatupa wasaa kwenda kuungana na Winga Tele za Witness Ngalawa katika upande wa michezo na burudani. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus, baki nasi.
Naam, shukrani Lulu Ali. Ni ule wasaa mwanamichezo, tukadunde dunde viwanjani kufahamishana mambo kadha wa kadha yaliyojiri kunako viunga tofauti tofauti vya kimichezo na burudani, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania, ukiwa nami Witness Ngalawa ameweza kuniita Winga Telza, ambaye ndakupitisha huko kufahamu mambo mengi zaidi ya kimichezo pamoja na burudani. Na kwa kuanza, naanza kitaifa ambapo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika mzunguko wa pili unazidi kupamba moto. Kesho kutakuwa na michezo miwili kupigwa katika viunga tofauti. Mapema Tabora United watakuwa nyumbani kucheza na Namungo FC. Bingwa mtetezi Yanga yeye atamkaribisha Ken Gold, ambapo kila mmoja akitarajiwa kushuka dimbani kusaka alama tatu muhimu kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Ken Gold katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili za jioni. Makocha wa pande zote mbili na wachezaji wamefunguka mengi kuelekea mchezo huo, huku kila mmoja akimheshimu mpinzani wake zaidi, wakitoa wito kwa mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani.
We improved in many areas until I came.
Nadhani tumeboresha mambo mengi tangu nilipokuja, na bila shaka nahitaji kuwa makini zaidi katika safu ya ushambuliaji. Katika mechi za mwisho magoli mengi na tulipata nafasi nyingi mbele ya goli. Hii ni moja ya nguvu zetu, lakini tunapaswa kuwa makini zaidi, sababu tunataka kuwa bora katika kila kitu.
To score even more because we want to be
Wachezaji wengi, so wachezaji nafikiri timu nzima iko sawa sawa, kasoro nafikiri Bernard Morrison ndio ana changamoto, anamalizia matibabu ili kuanza mazoezi, lakini wachezaji wote wako vizuri.
Kweli walisema na wamesajili wachezaji wengi wazoefu tofauti na msimu ambao tumecheza nao raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri na pia ni mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu na wana wachezaji ambao wanajua jinsi gani mechi kubwa kucheza zinahitaji nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Na approach yao na sisi tuna approach yetu, kama mwalimu tuko naye ni mwalimu mzuri. Nadhani tutapata approach ya mwalimu anavyotaka na yeye atakuwa aliiona mechi, kwa sababu kama aliweza kuiona mechi, maana yake atakuja na approach yake mpya na sisi tutafanya juu chini tupate.
Kwingineko, siku mbili baada ya kupata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, klabu ya Simba imetembelea Bunge la Tanzania wakiongozwa na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi akiwemo Selemani Haroub na Isa Masudi, ambapo shangwe zikaibuka bungeni baada ya naibu spika wa bunge Mheshimiwa Musa Zungu alipotambulisha ujio ama ugeni bungeni hapo. Simba wapo jijini Dodoma wakitokea Tabora katika safari ya kuelekea Manyara kwenda kuikabili Fountain Gate kesho kutwa. Wakiwa nje ya ukumbi wa bunge, meneja wa timu na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali pamoja na viongozi wengine wameeleza furaha yao kutokana na timu hiyo kukaribishwa bungeni na kudai kwamba pamoja na makaribisho mazuri walioyafahamu kwamba wabunge wengi ni wapenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Baada ya game nadhani kuna wachezaji wawili watatu hawakuonyesha kama walimaliza katika utimamu wa mwili ulio kamili, kwa maana ya Kibu Dennis, Hamza pamoja na Yusuf Kagoma, lakini walikuwa katika uangalizi mzuri wa madaktari, na katika mazungumzo sasa hivi naweza kuhakikishia ni kwamba wote wako salama salmini, na kikosi kina wachezaji takriban 24 na wote wako salama salmini. Tumetoka Tabora Kuna njia nyingi za kuelekea Manyara, lakini tuliamua kuja Dodoma kwa sababu kuna faida moja, mbili au tatu. Unaona, mojawapo kwanza kuwa hii timu ni ya watu, timu ya wanachama wapenzi, na vile vile kuna waheshimiwa wabunge kama ulivyoona tumeweza kupitia bungeni leo kwa ajili ya kuwapa salamu wabunge ambao ni wanachama na wapenzi na wadau wa soka.
Ligi bado mbichi, tunaweza kusema hivyo. Ndio kwanza tumeanza raundi ya pili, tuna kazi kubwa ya kufanya huko mbele, na mimi niwaahidi na tuwahakikishie mashabiki wa Simba hapa bungeni na mashabiki wa Simba kutoka maeneo mbalimbali ya kwamba msimu huu tumedhamiria kufanya vizuri, waendelee kutuunga mkono, tuna imani tutafanya vizuri. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linafanya kazi kubwa, tumekuja kuwatembelea baada ya kupata mwaliko huu kuwasalimia, na bila shaka tuko hapa kwa ajili ya kusubiri safari yetu ya kuelekea Manyara kuwafuata Fountain Gate. Maandalizi yameanza tangu tumewasili hapa siku ya jana. Tutakuwa hapa kwa siku ya leo na kesho tutaondoka kuelekea Manyara kwenda kwenye mchezo wetu.
Nikiachana na taarifa hizo kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, zoezi la ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa linaendelea kushika kasi, ambapo kwa sasa hatua iliyopo ni zoezi la kubadilisha viti vya zamani na kufunga viti vipya, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mashindano ya CHAN mwaka huu 2025 pamoja na AFCON mwaka 2027, ambapo Tanzania ni nchi mwenyeji kwa kushirikiana na Kenya pamoja na Uganda. Mwanamichezo wetu Cliff Adam Mwakatundu yeye ana undani zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Ni awamu nyingine ya marekebisho ambayo yanafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano ya CHAN pamoja na AFCON mwaka 2027. Sasa hivi kinachoendelea hapa ni marekebisho kwenye eneo la viti vya kukalia ambapo vinaondolewa takriban viti 20,000 na kufungwa viti vingine vipya. Tuungane na kaimu meneja wa muda wa uwanja wa Benjamin Mkapa ambaye atatueleza kwa kina kuhusiana na marekebisho ambayo yanaendelea kwenye eneo la viti vya kukalia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tuendelea hapo, utengenezaji unaendelea vizuri na hatua iliyopo sasa hivi ni ubadilishaji wa viti. Kwa awamu ya kwanza vitatolewa viti 20,000 na vitaletwa 20,000 tena, wakati maeneo mengine yanaendelea kama kawaida. Hivi viti vipya ambavyo ni 20,000 tayari vipo kwa ajili ya kufanya replacement. Uwanja wa Uhuru sasa hivi maboresho yanayofanyika ni utoaji wa carpet, artificial carpet na kuweka carpet lingine. Lakini pia kuabolish washing room za zamani na kupiga blashi mageti. Inaendelea kwa kasi, kama vile viti 20,000 vimeshakuja, vinakuja kwa awamu. Kwa hiyo mpaka hayo mashindano ya CHAN tutakuwa tumeshakamilisha.
Hapa nilipoketi nimeketi kwenye miongoni mwa viti vipya ambavyo vimefungwa siku ya leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mwendelezo wa marekebisho makubwa ambayo yanafanyika kwenye uwanja huu, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mashindano ya CHAN mwaka 2025 pamoja na AFCON 2027. Nikiripoti kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Cliff Adam Mwakatundu.
Naam, hizo ni taarifa kuhusiana na maandalizi ya viwanja vitakavyotumika katika mashindano ya michuano ya CHAN pamoja na AFCON. Nikirejea katika soka mchangani bwana, mashindano ya Chaurembo Cup yaliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Mbagala Mheshimiwa Abdalla Chaurembo yanayohusisha mchezo wa mpira wa miguu pamoja na rede yamefikia hatua ya nusu fainali ambapo wasimamizi wa ligi hiyo wakieleza kuridhishwa na ushindani miongoni mwa timu shiriki. Taarifa zaidi na mwanamchezo wetu Esther Mtebe.
Channel 10 Michezo imeshuhudia mchezo wa robo fainali ya mwisho ya michuano hiyo ambapo timu ya Mbagala Youth imetinga nusu fainali kwa kuifunga African Heroes bao 1-0.
Mashabiki wategemee kitu kizuri kutoka kwetu, timu yetu ya Mbagala Youth. Tumejipanga vilivyo, tumejipanga ipasavyo. Lengo kikubwa zaidi tuchukue kombe inshallah, Mungu akijalia. Ila na imani itawezekana 100%.
Natuuma kwa kuwa tumepoteza, ilikuwa soma lengo ya sisi kutoka, tutaka tufike mpaka mwisho wa mashindano haya na kufanikiwa kupata ubingwa, lakini Haina jinsi, ndio matokeo tunabidi tuwapokee kutokana na mazingira yalivyo, kwa sababu wasiokubali kushindwa na kwa sio mshindani.
Kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya mashindano hayo, Ali Mponda, ameeleza kuridhishwa na ushindani mpaka kufikia hatua ya nusu fainali, ambapo mashindano hayo yanahitimishwa Februari 16 kwa mchezo wa fainali kwa upande wa rede na mpira wa miguu.
Wito mkubwa ikiwa na maana kuonyesha nidhamu. Hilo ndio kubwa zaidi, kama walivyoweza kuonyesha nidhamu kwa mara ya kwanza, tunakwenda kwenye hatua nyingine. Kikubwa zaidi nidhamu, kuzingatia maelekezo ambayo ya waamuzi, alikadhalika na kamati kwa ujumla.
Wasichana washiriki michezo, yani wanakuwa kwanza na kujiamini yani. Na tofauti wale waliobaki nyumbani. Unawaambia nini sasa wasioshiriki michezo? Yani wasioshiriki michezo tunaambia karibuni waje kujifunza sajua ya mazoezi yani. Kwanza wanakuwa mwili fiti.
Unavyocheza rede si mchezo wa kusema labda sijui unaharibika kisaikolojia, hapana. Ila unatengeneza nguvu katika mwili wako, afu vile vile unaepukana na mengi nyumbani. Kutokana na mazingira yetu ya mtaani unaepukana na mengi.
Kampuni yetu imetusukuma kuja kudhamini mashindano hayo. Ukiangalia kipindi cha mwaka jana mwezi wa 12 kwa season, na sisi kama kampuni tuko bega kwa bega kwa ajili ya kudhamini mashindano hayo, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni afya. Ndio maana tukajisukuma kuja kudhamini mashindano haya.
Esther Mtebe, Channel 10 Michezo.
Naam, shukrani Esther Mtebe kuhusiana na taarifa hiyo ya mchezo wa mchangani. Na ndivyo ambavyo inatamatisha upande wa habari za michezo, na sasa ni ule wasaa wa burudani. Burudani moja kwa moja natoka mtandaoni. Mtandaoni tunatembelea upande wa YouTube, Instagram, TikTok na mitandao kadha wa kadha. Kutoka mtandaoni, moja ya tukio linatoka huko nchini India ambapo moja ya tukio linaonesha tembo akijaribu kupambana na wananchi. Katika video hiyo inaonyesha wananchi wakipiga mayowe na kwa kutumia katapila katika juhudi za kumfukuza tembo aliyekuwa akiingia kwenye mashamba na makazi yao na kufanya uharibifu wa mali zao. Lakini mwisho wa siku hali iligeuka ambapo tembo akaanza kupambana na katapila ambapo walikuwa wakitumia kumfukuza na kuonyesha ujasiri wake usiokuwa ukitarajiwa mbele ya juhudi za kumtoa wananchi katika eneo hilo, na mwisho wa siku akaweza kuwashinda na wananchi wakatawanyika kumwacha tembo akiendelea kurandaranda eneo lile. Na ndivyo ambavyo nahitimisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa siku nzima leo. Kumbuka mimi ni Winga Tereza Witness Ngalawa ambaye nimekuletea upande wa michezo na burudani kwa siku ya leo. Nikurejeshe kwake Lulu Ali aweze kutamatisha habari kwa siku nzima.
Naam, huyo ni Winga Teleza Witness Ngalawa akitutamatisha upande wa michezo na burudani. Kukumbusha katika habari ya kutwa nzima leo ulikuwa nami Lulu Hali. Naweza kushukuru mtazamaji kwa kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Plus Digital. Subscribe, share bila kusahau na kucomment. Wakati mwingine, wana usiku mwema.